Nawaambia na nilisema Homa Bay, Ruto is going to be a one term president because Wakenya kila mahali wanatuambia ile uchungu wako nayo wanaazimio, msijaribu kuextend hata na siku moja, msijaribu kuextend hata na siku moja. Nawaambia Ruto is going to be a one term president. So Sion, enda umwambie nimesema. Wewe ulikuwa mtu yangu wa ODM, nilikuingiza kwa bunge. Sasa nakutuma pia uwaambie Ruto kwa heri. Hey, amalize aende. Tunataka watu ambao wana uongozi roho safi, mtu ambaye ana utu, anaweza kusikia kilio cha wananchi. Si wananchi wanalia, wewe unafinya zaidi. Wanasema wapende wasipende, haiwezekani. Kwa hivyo tunataka mkae ngangari, wana ODM, wana Wiper, tusizozane tafadhali, tukae pamoja, tukomboe hii nchi kutoka kwa watu kama Sossion na rafiki zake. Gavana, nataka nimalize gavana, nikutume kwa governors wenzako. Sisi ambao tumechaguliwa kama maseneta ndani ya ODM, ndani ya Azimio, we are not the problem with devolution. Chairman wako, chairperson wako Mheshimiwa Anne Waiguru alikuja Senate juzi, wanalia pamoja na magavana wengine, hata niliona Sakaja huko, wanataka 450 million shillings. The billion for devolution. The problem is not us. Tell Waiguru to speak to her senator. Kwa sababu seneta wako huyu Kavindu, last time wakati ambapo CRA ilipropose ya kwamba county zipewe 407 billion, Kavindu alipigia 407 billion. Senator wa Waiguru alisema yeye anatosheka na 395. Mimi kama Sifuna nilipiga 407. Saa hii wewe ukiniambia unataka 450 kwa ajili ya watu wa Machakos, you can trust Sifuna will vote for 450. Waache kutusumbua kukuja huko Senate kulialia, waongee na senators wao wa UDA, senators wa Kenya Kwanza ndio waliangusha ugatuzi. So Waiguru is wasting time coming to talk to the converted. Sifuna does not need to be convinced that counties need money. He needs to convince the senator for Kirinyaga awachane na sisi. Kwa hayo mengi, nawashukuru sana kwa kunisikiza. Asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu aiweke roho ya mama mahali pema peponi.